Pale msalabani miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Na Baba, kupitia hiyo damu sisi tulinunuliwa, kupitia hiyo damu watu wamenunuliwa dunia nzima, watu wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Na Yesu Kristo kupitia hiyo damu na jina la Yesu, watu Bwana wamepokea neema ya wokovu. Na Mungu, kanisa lako linaendelea kukua siku hadi siku, nasi tunakutukuza kwa sababu ya kazi kubwa ya misheni na njema ambayo Baba umeitenda na umeifanya kupitia kanisa la Njiro. Mungu mwaminifu, asubuhi ya leo kanisa lako tunapojimimina kwako kwa ajili ya kuyasogeza makanisa yetu ya umisheni ambayo tumeyataja mbele zako, na unayajua e Mungu uliye hai, na unawatambua wale watumishi wako ambao umewaita na umewaweka mahali pale takatifu la kuieneza Injili na kuwatunza na kuwalea watoto wako ambao wako katika maeneo yale. Umewapa mamlaka makubwa, mamlaka ya kutawala katika maeneo yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tunaendelea kuomba neema iendelee kuzidi na kuzidi juu ya watumishi wako wote ambao Bwana umewaita kwa kazi njema ya umisheni. Wape neema Mungu ya kusimama imara, wape neema ya kibali, wape neema ya kuliita jina lako, wape neema katika jina la Yesu Kristo. Neema na uweza Bwana utokee katika maeneo yale Baba, hofu ikatamali ikatamalaki, Mungu kuu wako ukashuke na Yesu Kristo, tukasikie matendo makubwa ya ufalme wa Mungu yakitokea katika yale maeneo, katika jina la Yesu Kristo. Mitego ikateguliwe, wategaji wakanaswe katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni hai, tunakubariki na kukuinua. Wewe ni Bwana na tunaamini Baba, yamekuwa yetu, yamekuwa na ya kwao pia, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu unawapa hatua mbele zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni hai, katika jina la Yesu. Baba, nasi tunajifunika kwako, nasi tunajifunika kwa damu yako, kwa damu ya uweza, kwa damu ya mamlaka. Roho Mtakatifu, achilie mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye hai, gusa, gusa mama huyu, gusa baba huyu, gusa kijana huyu, gusa kila mmoja, gusa watu wako, watoke wakiwa wamejaa, watoke wakiwa na furaha, watoke wakiwa wamejazwa, watoke wakiwa Bwana wamefundishwa, wamepata faida katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliye hai, tunalihimidi jina lako katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Amen. Basi haleluya. Kumbe iko nzuri. Ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi ambao tumeambatana nao kwa mwito wao, kukubali kwao. Wameacha ibada zao siku zote ambazo tumekuwa tukifanya ziara zetu. Lakini pia nipende kuchukua nafasi kushukuru watumishi wa Mungu ambao wamekubali kwamba leo tuweze kutumika mahali hapa na hasa kutumia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kirahisi. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu awabariki sana kwa kutambua huduma ya vijana na kutulea. Kwa hiyo kabla sijaingia kwenye neno, naomba kidogo tuimbe pambio. Beti mbili tu. Ni siku kuu. Ni siku kuu.
Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Yohana Takatifu sura ile ya 15, sura ya 15 na ule mstari wa 16. Taanzia neno hapo, alafu tutaendelea mbele. Kichwa cha somo andika: timiza kusudi la Mungu katika maisha, majira yake. Timiza kusudi la Mungu katika majira ya Bwana, ya Mungu mwenyewe. Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, itasoma katika jina la Bwana. Siwaiti, si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote takalomuomba Baba kwa jina lake, kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ambacho natamani asubuhi ya leo tuweze kushirikishana ni juu ya kutimiza kusudi la Mungu katika majira ya Mungu mwenyewe aliyoyakusudia juu ya maisha yako. Kutimiza kusudi la Mungu katika majira ya Mungu. Haleluya. Majira unaweza ukaweka ni wakati wa Mungu au majira ya Mungu. Lazima utimize lile kusudi la Mungu. Na tunapoenda kutazama juu ya jambo hili la kutimiza kusudi la Mungu katika majira ya Mungu, ni lazima hatutaacha kusema au kusoma mstari huu na kutambua ya kwamba Bwana ni Mungu mwenyewe aliyetuchagua. Hakuna mtu aliyeokoka kwa sababu ametaka kuokoka, lakini tumeokoka kwa sababu Mungu ametaka tuokoke. Mungu amekusudia tuokoke. Na ndio maana anasema sasa, si ninyi mlionichagua, lakini ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka, nami nimewaweka. Hakuna mtu aliyejiweka katika utumishi, lakini Mungu amekuweka katika utumishi. Na katika kukuweka, manake yako mambo ambayo Mungu amekusudia, yako mambo, lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka moyoni mwako, ameliachilia ndani ya moyo wako, analolihitaji litimilike katika majira na wakati wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kama basi Mungu analo kusudi ndani yetu, analo kusudi ndani yangu, ni mimi sasa, ni mimi ninapaswa sasa kukaa sawa sawa na kumsihi Bwana kwa Roho wake Mtakatifu ili aweze kuniwezesha na kunisaidia kulitimiza kusudi nililoitwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka unapoomba kazi, naomba nizungumzie kidogo. Unapoomba kazi, mahala kuna tangazo la kazi, katibu ametangaza hapa kuna tangazo la kazi. Mwajiri kama mwajiri tayari analo jambo na malengo katika nafasi aliyoitoa. Na wewe ambaye unaomba, ukiishaona hilo tangazo linakufaa, manake unakidhi sifa za mwombaji, unakidhi matakwa ya mwenye kampuni au mwenye kazi, utathubutu kuomba kazi. Na ukishaomba kazi, lazima mwajiri anategemea baada ya interview kuona ya kwamba unatekeleza kampuni inachotaka. Hauwezi ukaingia kwenye kampuni ukatekeleza matakwa yako pasipo matakwa ya mwenye kampuni. Jina la Yesu Nibarikiwe. Lazima nikubali kutekeleza matakwa ya mwenye kampuni. Nitaendana na mwenye kampuni, nitapata sifa, nitainuliwa, hata mshahara utaongezewa, hata cheo kitapanda, kila kitu utakachokifanya kwako sasa kitakuwa ni baraka, maana unatimiza lengo la mwajiri wako. Na ndicho hichi ambacho sasa ninatamani tujenge msingi kwamba Mungu anasema si ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yapate kufanya nini? Kukaa. Maana yake tumeitwa na Mungu ili kutekeleza kusudi la Mungu alilotuitia tufanye. Sasa kumbe kazi yangu mimi ni kujua, ni kufikiri, ni kutafuta sana kujua ni nini Mungu alichoniitia. Mungu kaweka kusudi gani ndani yangu? Inawezekana ukakaa hujui kusudi la Mungu alilokuitia. Mungu lazima atuwezeshe, lazima atuwezeshe kujua kusudi. Unajua, usipojua kusudi ni sawa na mtu anaitwa kazini, anaingia kazini, hajui analoenda kulitenda, hajui mpango kazi wa siku hiyo ni upi. Maana yake yeye kila kitakachotokea kwake kitakuwa ni mpango kazi wake. Na ndio maana wengine wanaingia makazini, kuna mhudumu wa chai kazini, lakini kwa kuwa aliingia hana mpango, akifika pale utakuta anakimbia jikoni, anaenda kuchemsha chai. Mpango uliompeleka ni chai, hana mambo ambayo yako mbele yake anayotamani kuyatekeleza. Si wakati wa kanisa, si wakati wa vijana kukaa hatuna mpango wa kutekeleza, hatujui kusudi ambalo Mungu ametuitia. Na kumbuka, maisha yanazidi kusonga, muda haukusubiri, muda haukusubiri, muda unazidi kukuacha na nguvu za mwili zinazidi kupungua. Itafika wakati tutashindwa kutekeleza kusudi la Mungu. Na maandiko ukisoma nami katika kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, fungua pamoja nami Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani hapo tusome kitu. Ayubu 22 na 28. Tasoma katika jina la Bwana. Anasema, nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika kwako kwa mwanga, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno, na neno Mungu atalithibitisha. Mungu atalithibitisha. Kwa nini tunakusudia mambo na mambo hayatekelezeki na mambo hayafanikiwi? Tunapofanya hivyo na mambo hayafanikiwi, inawezekana kabisa kwamba tunapishana kusudi tunalo, lakini tunapishana na majira ya Bwana. Tunapishana, yani kusudi linapishana na majira na wakati wa Mungu ulioamuliwa kwako. Fungua pamoja nami kitabu cha Mhubiri sasa. Ndipo ambapo somo langu linaendelea. Kiini cha somo. Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko yanasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila jambo, maandiko yanasema kila jambo lina wakati Kuna majira yake na wakati katika kila kusudi. Mambo yote katika maisha ya mwanadamu, mambo yote yanayotokea katika majira ya mwanadamu yana makusudi. Mambo yote yanayotokea katika majira ambayo Mungu amekupa, wakati ambao Mungu amekupa, kuna kusudi la Mungu katika majira hayo. Mfano, naomba niende tu mfano wa kawaida kabisa. Twende kwenye mazao au matunda, matunda tunayoyaona, matunda ambayo tunayapenda. Kuna kipindi ni msimu wa manini? Wa maparachichi. Amen. Na kuna wakati pia ni msimu wa maembe. Kuna misimu mingine maembe hayakubali, lakini Mungu anajua leo maembe yatakubali Arusha, lakini hayakubali wapi? Hayakubali Tanga. Leo machungwa hayakubali Arusha, machungwa yatakubali wapi? Tanga. Naomba nikwambie siri iliyojificha katika majira haya, kwamba Bwana amekusudia jambo na kuna muhimu wa kujua makusudi yaliyopo katika kila majira ya msimu unaotokea. Mungu anaporuhusu wakati huu kuwe na maparachichi mengi, anajua kipindi hichi kwa Arusha kuna baridi ya kutosha. Sasa kama kuna baridi ya kutosha, maana yake ukiachana, ukipishana na parachichi, ukiacha msimu ule ukupite, kuna watu misimu inapita hata onji parachichi. Kumbe parachichi unatakiwa upige asubuhi, upige mchana na upige jioni. Maana yake hilo parachichi lina retain joto kwenye mwili. Maana yake likiritain ni msimu, ni jambo la kimungu hilo. Mungu anasababisha mwili wenyewe kuweza kujitengenezea nguvu ya kupambana na kipindi cha baridi. Magonjwa hayawezi yakakupata. Lakini watu wanauacha huo msimu. Liko katika mpango kabisa wa Mungu. Usifikiri Mungu anapoumba kila kitu anakiona ni chema. Aliumbia wanyama, alikuumbia wewe, na ndio maana hutakiwi kupitisha kusudi lolote la Mungu analoliachilia juu yako. Hizo ni neema anaziachilia juu ya neema juu yako. Maana yake akiachia msimu wa machungwa, ndio maana hata uchumi wako hauendi. Unaenda na shilingi 1000 unaondoka na kikapu cha machungwa. Tandika machungwa ipasavyo, kula machungwa ipasavyo, maana kuna kipindi dokta atakuandikia machungwa na ukienda kutafuta chungwa moja shilingi 500, na wakati huo chungwa pia halina utamu, lina uchungu na ukakasi. Si tunaelewana kidogo? Kwa hiyo kumbe majira yote Mungu anayoachilia iko neema kwa mteule, iko neema kwa mteule wa Mungu. Na ndio maana lazima hata katika majira hayo hayo tutembee tukimwangalia ni Mungu amearuhusu, ni Mungu ametusaidia, tutakula na kula na kula. Na ndio maana tunashauriwa tutunze heshima ya uumbaji wa Mungu. Tunza mazingira. Tunza mazingira kwako, tengeneza matunda, tengeneza kila kitu, na Mungu atatusaidia. Kama majira haya yasingalikuwepo, kama haya majira yasingalikuwepo, maana yake hali ingekuwa ni mbaya. Haya, unapoenda sasa, hebu tuangalie pia hata kwa wakulima, kitu tu cha kawaida. Mkulima anajua majira. Kuna majira ya kupanda kama tulivyosema, yako majira ya kupanda. Kama mkulima akienda tofauti na yale majira, unafikiri unategemea nini? Unategemea nini? Mkulima anapotembea kinyume na majira aliyokusudia Mungu, maana yake atapata hasara, hata kutana na mazao. Na Mungu ameahidi atainyeshea mvua ardhi, itakupa mazao. Itakupa nini? Mazao. Haya mazao hayakuwa ni kwa watu wa mataifa, yalikuwa ni kwa watu ambao tumeokoka na tuna nia na tuna makusudi na dhamira njema ya kwenda mbinguni. Lakini tunapokaa kusudi linaenda pembeni na sisi, maana yake tatizo linakuwepo hapo. Unaanza kushangaa maisha yako Kwa sababu umekimbizana, unasema kuna watu hapa kulima hawataki. Yaani akimwambia kulima anasema no, yaani hana mpango wa kulima. Lakini Mungu ndiko alikoachilia huko, ameachilia neema kwa majira yake, na anajua ya kwamba atakubariki mashambani, atakubariki mjini, atakubariki popote. Mungu kasema atakubariki. Mungu atusaidie sana. Tusiruhusu kusudi la Mungu lipishane na majira. Mungu amekuinua, Mungu amekuita. Tangu alipokuita, ni kusudi gani Mungu amekuweka hapa kanisani? Ni jambo gani Mungu anataka ufanye ukiwa hapa kanisani? Maana kama jambo lina majira na makusudi yake, mmeelewa? Usipotekeleza kwa majira yaliyoamriwa na Bwana ndani yako, manake kunafika muda Mungu ataondoa kile alichokiweka ndani. Kusudi la Mungu litasimama na litatimia, atalihamishia kwa mtu mwingine na atalitekeleza, na hali yako itakuwa mbaya. Tusienende kibinadamu, tusiangalie haya mambo kibinadamu, tuyapime kwamba je, nimeokoka kwa bahati mbaya? Niko mahali hapa kwa bahati mbaya? Mungu kwa nini aliniita Njiro? Mungu kwa nini amenichagua nishirikiane na watumishi wa Mungu hapa? Kwa nini? Liko sababu gani? Ni kila mtu ana nafasi ya kumwambia Mungu. Mwambie Mungu. Lakini hatuna maswali haya ya kumweleza Mungu. Kila mtu kimweleza Mungu maombi yaliyojaa mbele za Mungu. Unataka nikwambie? Nataka nikwambie maombi yaliyojaa mbele za Bwana. Mungu niponye, Mungu nibariki, Mungu nipe kazi, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke. Lakini maombi yaliyo machache, Mungu ninatamani kuyajua mapenzi yako, ninatamani kujua wito gani ulionitia. Mungu ninatamani unijaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ninatamani nisikie sauti yako leo. Mungu ninatamani ninapohubiri nitembee na wewe. Haya ni maombi machache sana mbele za Bwana. Na wakati mwingine Mungu anatushangaa, tunakimbilia na kutafuta vitu ambavyo havidumu, vitu ambavyo tutaviacha, vitu ambavyo pengine vitusaidie katika utumishi. Lakini unapofika hatua kwamba kila kazi ya mtu itapimwa, ndipo hapo sasa tunapo sasa sogea na kurudi nyuma kwamba Mungu utanipima katika kipi? Ninaomba unipe neema nije mbele zako, nikutafute wewe, nikutazame wewe Mungu mkuu, niwezeshe, nisaidie, nifundishe, nijue siri zako, nijue baraka zako, nijue utaratibu wako, nijue utamaduni wako Mungu, na nizijue sheria zako. Na Mungu ni mwaminifu, anasema nitazitia sheria zangu ndani yako, nazo zitakuongoza, nazo zitakulinda. Hakuna mtu mwingine atakayemwambia mjue mwingine Bwana, bali kila mmoja atamjua Mungu wake. Mfano wa mwisho, Mwanzo sura ya 17. Tuangalie mfano wa Abrahamu. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Miaka 99, Mungu anamtokea anasema, mimi ni Mungu wako. Anamwambia mimi ni Bwana Mungu wako Mwenyezi. Haleluya. Akamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, akamwambia Bwana, akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Mungu anapomwita huyu mtumishi, anapomwita kitu ambacho cha ajabu sana kinachoonekana, Mungu anamwambia ukawe mkamilifu.
Ukawa mkamilifu, ukawa mtimilifu. Sasa utimilifu sio nafasi ya Mungu kwako. Utimilifu ni nafasi yako mbele za Bwana. Sijui kama mnanielewa. Utimilifu ni nafasi ya kwako na kujipanga kwako na kujiweka kwako na kumsihi Bwana kila wakati. Kujiasesi kuna kuletea utimilifu, kicho cha Bwana, hofu ya Mungu. Mungu ndipo anapompa sasa, utakuwa na uzao mwingi sana. Na kipindi hiki Mungu anasema na Abrahamu. Kumbuka Mungu anaposema na Abrahamu, Abrahamu hana mtoto wa kumzaa wake na Sara. Mungu anamsikizisha, anamwambia vitu vizuri sana. Lakini ile sura ya kumi na ngapi? Sura ya 17 mstari wa 5. Mstari wa 5, 17:5 na 15, 17:5 mstari wa 15 na wa 16. Narudia, Mwanzo 17 mstari wa 5 nitasoma mstari wa 15 na nitasoma mstari wa 16. Mstari wa 5 anasema 17 Mwanzo. Agano anasema, na wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Litakuwa Sara. Mungu anapombebesha mtu kusudi, anapoamua kumbadilisha, anambadilisha vitu. Na inawezekana jina, Mungu kwa nini alibadilisha jina? Inawezekana hili jina lilikuwa ni tatizo. Mungu alishaona hili jina lina tatizo. Kuna kitu behind that. Nyuma ya hili jina kuna kitu. Inawezekana kuna kitu kinakufuatilia. Inawezekana kuna kitu kinakufuatilia. Sasa Mungu anapombadilisha mtu na kumwokoa, tumeokoka, na ndio maana tumeitwa kwamba ni Bwana aliyetuchagua akatuita. Sasa anapokuita, Mungu anachokitamani kingine, ili tuingie kwenye kusudi alilolikusudia, tutabadilishwa, anabadilisha. Ndio maana mwanzo ulitambulika kwamba ni muhuni fulani tu, lakini leo ulipookoka wakasema ni mlokole fulani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fulani, lakini ulipookoka wanatambua ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu lazima vionekane katika maisha ya kubadilika. Tunapobeba kusudi, kuna mambo lazima yabadilike kwenye maisha yetu. Lazima mambo yabadilike, ya change. Hautaishi kama unavyoishi, hautafanya kama unavyofanya, ila utafanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Na utaishi kwa mapenzi. Na ndio maana hata ukija wakati wa kuzaliwa tutaufurahia, maana tunajua mtumishi wa Mungu amekuja duniani. Na kuja kwako duniani umeona mifano mingi sana, nyito za watu wengi walioitwa. Mungu wengine aliwapa kusudi, alisema na wazazi wao tangu watoto wangali ni wachanga, akasema na wazazi wao kwamba wembe usipite kichwani pake, maana ni mnadhiri. Kusudi la Samsoni lilikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alikuwa ameitwa ili asimame na Mungu kwa ajili ya kazi. Wakati wa Samsoni hajui, lakini baba yake Mungu kasema naye. Kwa hiyo mzazi, una nafasi njema ya kumlea mtoto wako akakae katika makusudi. Mungu anaweza akasema na wewe kwa niaba ya mtoto wako. Mtengeneze mtoto wako, tembea na mtoto wako, ishi na mtoto wako vizuri, muandae mtoto wako kwa ajili ya kulibeba kusudi alilokuwekea. Na uelewe, ninaomba uelewe, Nafasi ambayo Mungu amekupa ina mwisho. Kuna wakati kazi hizi ni za kupokezana vijiti. Kuna wakati itakuhitaji umpe mtu mwingine. Lakini Ibrahim alijua sana, anajua ana wito, Mungu kasema naye, lakini kwa ajili ya mambo magumu ambayo aliyapitia Sara, ukisoma Mwanzo sura 16:1-4, ukasome mwenyewe, ukasome ile habari. Ibrahim anaposemea huku, anapoambiwa na Mungu haya aliyajua, alikuwa nayo, anafahamu Mungu alimwambia nini. Mungu alishampa tumaini la mbele kwamba ukuwa na sababu yoyote ya kuiacha njia, ya kuacha njia niliyopitia. Lakini sura ya 10 na ngapi? 16:1-4, unaanza kuona Sara anakosa tumaini. Miaka yake imeenda, anaanza kumshawishi Ibrahim. Anamshawishi Ibrahim atembee na nani? Na mjakazi. Atembee naye. Lakini Ibrahim wakati huo anajua ahadi ambayo Mungu amekwisha kusema naye, utakuwa baba wa mataifa. Na Ibrahim alipoenda mbele za Bwana alimwambia Mungu, sasa unaniambia nitakuwa baba wa mataifa, mbona umri wangu unakwenda? Mbona sina mtoto? Sina mtu aliyetoka katika viuno vyangu ambaye atasimama katika nafasi yangu. Ibrahim alimwambia Mungu na Mungu akamwambia usiogope. Lakini kumbuka Sara anapomweleza Ibrahim anasahau ule wito, anasahau lile kusudi la Mungu ndani yake, anaamua kutembea na nani? Na nani? Na nani? Mjakazi. Na anapotembea unaanza kuona vita inayotokea kwenye ile ndoa. Haikuwa ni rahisi. Haikuwa ni rahisi. Usiyakimbize makusudi ya Mungu. Subiri majira ya Bwana. Mungu atakapokuinua. Tumeambiwa ni wakati wa mambo makubwa. Tuinuke na tuangaze. Ni wakati wa nini? Mambo makubwa. Hatuwezi tukainuka kama hatujajua kusudi la Mungu ndani yetu. Kama hatujajua Mungu ameniita kwa ajili gani ili niweze kufanya pamoja na Mungu wetu. Na Mungu, elewa jambo la mwisho, elewa ya kwamba Mungu ana sababu ya wewe kukuinua. Ana sababu ya wewe kukuita. Haijalishi elimu yako, haijalishi una nini au hauna nini, haijalishi unathaminika au hauthaminiki, haijalishi ndugu zako wamekukataa au hawakubaliki mahali popote, haijalishi upewi nafasi ya aina yoyote, lakini Mungu analo kusudi. Na lazima ukiling'ang'ania alitimize. Naomba usimame.
Amina.
Usimame. Tumalizie tu beti mbili zile, alafu tuombe. Ukaamrisha kufanya jambo la Mungu wakati Mungu hajakuamuru, Mungu hajakuruhusu, utapotea, utabaki mwenyewe, utachoka, utakata tamaa. Lakini Bwana, ukilijua kusudi la Bwana na Mungu akaachilia ile neema, utaona kila kitu kwako kiko wazi na Bwana atakusaidia. Moyo tulia kwa Bwana, timiza ahadi, una njia nyingi tena. Yesu ndiye njia ya siku Ambalo Bwana amekujalia, amenijalia kulielewa, na Bwana naamini amesema nami na amesema na wewe. Jua kusudi ambalo Mungu amekuitia, ulitekeleze kwa majira au wakati ulioamuliwa na Bwana kwako. Kama unajua wazi unatamani kulijua kusudi la Bwana na unahisi kwamba pengine hujui Mungu amekuitia nini, pale uliponyosha tu mkono wako juu na mwingine ushike moyoni mwako, ili tuombe Mungu akupe neema, aachilie neema yake kwako, aachilie neema ya utimilifu, upate kujua mapungufu ulionayo na kutamani sasa Bwana kuwezeshe katika hayo mapungufu, uingie katika utimilifu wa kiungu. Haleluya. Haleluya. Niombe Askofu Mkuu, omba pamoja na hao watu. Askofu Goble pia taomba nao.
Linde hawa ulionipa wawe na umoja, na ndio sisi ambao tuko katika ulimwengu huu. Kristo, ulimaliza kazi yako Kalvari Golgotha, lakini kazi kubwa imebaki kwetu ambao umetutuma kwa kusudi maalum kutimiza kusudi lako Bwana. Hatupo duniani kwa ajili ya kutimiza makusudi yetu, tuko hapa kwa ajili ya kutimiza kusudi lako Mungu. Tuko duniani kwa ajili ya kufanya yale ambayo umependa mwenyewe sisi tuyatende. Ninachoomba Bwana, kwa mikono yetu tukionyesha ishara ya kusarenda, tukionyesha ishara ya kukuinamia, tukionyesha ishara ya kukubali, tukionyesha ishara ya kwamba tunakubali kusudi lako, utimize katika maisha yetu kile ambacho umepanga, kile ambacho unataka kufanya kwa kila mmoja wetu, ili kwa majira yake jina lako litukuzwe, kwa majira yake wewe uinuliwe, kwa majira yake wewe uinamiwe, kwa majira yake wanadamu waponywe, kwa majira yake ulimwengu ukombolewe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Hakuna majira yaliyowekwa kwa ajili ya kusudi la mwanadamu. Majira yote umeweka Mungu, na kwa kila majira lazima kusudi lako litatimia. Lakini una majeshi wengi, una watumishi wengi ambao tumekubali ili kutimiza kusudi lako. Angalia wakina mama hawa, kina baba hawa, watoto hawa, vijana hawa, wako kwa ajili yako, tuko kwa ajili yako, tumejitoa dhabihu. Utuite kama tulivyo, ututengeneze Bwana, utuguse tena, utuguse tena, utukarabati tena, ili tumalize salama katika safari hii ngumu. Japo tutakutana na upinzani, tutakutana na mambo mazito, lakini bado Bwana unatupigania, bado unatutetea katika majira magumu, unatupigania katika majira ya kukatisha tamaa, unatuinua na kutufariji upya. Tukiinama unatusimamisha, tukisimama unatuambia tusonge mbele. Tukiona hakuna njia, leo unasema kuna njia. Katikati ya bahari tutapasua, katikati ya mwamba tutapasua, kwa sababu Bwana uko pamoja nasi. Utukumbuke katika siku hizi za mwisho za kumalizia. Asante Bwana kwa ajili ya utumishi huu uliotupa. Asante Bwana kwa sababu unatupenda. Litukuzwe jina lako na lihimidiwe milele. Peke yako wewe ndiye Mungu uonaye kila nafsi ya mwanadamu. Teka mateka katikati yetu Bwana watu watakaosimama kwa ajili ya kusudi lako, maana Ita wanadamu wainuke, watakaotembea kifua mbele wakienda kutimiza kusudi lako. Hata kama yapo majina yanasumbua, utatubadilisha na majina yetu ili tukustiri takapolota.
Hallelujah.
Oh Mungu wetu, utaangalia madhaifu yetu, maana hata wale uliowaita uliwatengeneza. Aliposimama Isaya na kusema niko tayari kwenda, ulimtengeneza. Alipokubali Paulo akiwa Sauli, ukambadilisha jina kwa Paulo. Ulimtumia kwa kusudi lako hata kama alikuwa hawezi. Petro alipokuwa anazama katikati ya ziwa Galilaya, alipoinua mkono wake juu, ulimshika mkono. Tushike mkono Bwana Yesu ili tutimize kusudi lako. Tushike mkono Bwana Yesu ili tutimize lile ulilopanga kwa majira yake. Tusitangulie Bwana majira yako, tuende sawasawa na majira yako ili kusudi lako litimie. Uliyeinua mikono, piga kelele, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nitumie kutimiza kusudi lako. Nitumie tena kwa majira yako, nitumie tena kwa majira yako, niinue tena kwa majira yako, niinue tena kutimiza kusudi lako Bwana, kusudi lako Bwana, kusudi lako Bwana, nitimize, nitimize kwa majira yake, kwa majira yake, kwa majira yake. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi, kwa makofi. Sema asante Yesu, asante Yesu, nitimize kusudi lako. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Aitaye wanadamu, aitaye wanadamu, tukishapo katika
Hallelujah. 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 Sema amina.